Tunazozihitaji kwa maana michezo 6 ni points 18. Dhamira ni kupata points zote. Wengi wanasema Yanga haijapoteza. Wananchi wapo? Nilisahau. Dhamira wanasema Yanga haijapoteza mchezo hata mmoja, michezo 24. Ni theluthi mbili na nusu ya michezo yote tuliyocheza, tunatakiwa kucheza. Michezo yote iko 30. Sasa sisi tushacheza theluthi mbili na nusu, hatujafungwa. Wengi wanasema sasa, je, Yanga inataka kumaliza ligi unbeaten? No. Yes. No. Yes. Why no? Kwa sababu sio target namba moja. Target yetu sisi kushinda ilikuwa ubingwa, sio kumaliza ligi bila kufungwa. Very tough, very hard kumaliza ligi bila kufungwa. Kwa hiyo hatuwezi kuweka tuingie kwenye ligi tuna dhamira sisi twende tumalize ligi unbeaten. No. Tumalize ligi tukiwa mabingwa ndio target. Sasa kwa sababu unaona nafasi ya sisi kumaliza ligi bila kufungwa inawezekana, tunasema yes, tunayo dhamira ya kumaliza ligi kwa kushinda championship, lakini na kumaliza bila ya kufungwa. Na tunaanza kesho. Sasa tunakwenda kusaka taji la 28 tukiwa na malengo ya kuwa unbeaten. Tunatangaza rasmi sasa, ni muda wa kuisaka unbeaten. We have a good squad, good team. Staff wetu wa benchi la ufundi wanayo nafasi na uwezo, tunao wachezaji wazuri, dhamira ya uongozi, lakini na dhamira ya mdhamini wetu GSM. Sasa sio tu kumaliza ligi kwa kushinda ubingwa wa 28. Mzee, najua wewe ni kolo, lakini naomba unisaidie. Manake nazungumza vitu vya kitaifa, Dasi anachezea simu, inamkera sana. Kwa hiyo dhamira yetu ni kushinda ligi taji la 28, lakini kushinda kumaliza ligi bila kufungwa. Sasa tunaiibua hiyo ili najua kwa wachezaji ni kuongezea pressure, lakini mcheza mpira kama sisi tulivyopata pressure. Mimi na pressure kubwa ya mpira. Yanga ikifungwa mitandao inaniangukia mimi, ikidraw mitandao inaniangukia mimi. Kwa hiyo unaona napata pressure kiasi gani. Kwa hiyo na wao sasa pressure tunaowapa sio tu kutupa ubingwa, tunataka wamalize ligi bila kufungwa.
Bila kupigwa.
Hiyo dhamira kubwa tunawaambia. Kama sisi viongozi wote tuna pressure, na wao tunawawekea pressure kwenye mabega yao. Washabakiza, nasema ng'ombe mzima yule bado kubakiza nini? Kumla mkia. Sasa si mkia yenyewe tushamla, tumebakia kifutu cha mwisho kile kilichokaa mwisho kile vinywele wenyewe vidogo vidogo. Sasa vile kabla ya kukamilisha ligi hii kumaliza, twendeni tukashinde bila kufungwa, tuwape furaha wananchi wa nchi hii wenye klabu yao. Mwisho, kama mtakuwa na maswali wanahabari yanayohusiana na ziara hii na haya yanayozungumzwa. Unajua wewe mwenyewe uko unaamini katika mambo dhaifu dhaifu, oh, wakinga wachawi si nini, unawasha moto mchana, unachukua nani unatabudu, lazima utajiingiza katika hutama za kuona ligi dhaifu. Hakuna cha ligi dhaifu, ligi iko very strong. Na katika hili TFF lazima tuwapongeze. Ziko changamoto, semi kwamba imekamilika kwa 100%. Changamoto ni nyingi. Changamoto zipo katika referees. Nakumbuka mwaka jana mwishoni nilipiga makelele sana kuhusu habari ya waamuzi, na kweli TFF ikachukua hatua, waziri wa michezo akasema, serikali ikasema, wakachukua hatua, zikaandaliwa workshop, angalau imeanza kuimarika, bado hazijaisha. Wakati mwingine mapungufu yanakuwa aidha kwa kutokujua au kwa kujua au kwa makusudi. Kwa hiyo mimi naamini TFF wanapaswa tu kuimarisha sana eneo la uamuzi, kuliimarisha zaidi. Si kwamba waamuzi wote wabovu, wako waamuzi wanafanya kazi nzuri sana. Tatizo letu sisi wa Tanzania, kosa moja la mwamuzi mmoja linaondoa mazuri mengi waliofanya baadhi ya waamuzi wa mpira.
Tuendelee kuwasaidia shirikisho waendelee kuboresha changamoto hiyo ya uamuzi, lakini pia mtusaidie halmashauri kutusaidia kwenye eneo la viwanja. Bado tuna viwanja ambavyo havikidhi viwango vya ubora wa ligi yetu. Ligi iliyowekwa pesa nyingi na NBC na Azam na makampuni mengine, kuna viwanja havifai kuchezea mpira. Sio tu havifai kuchezea mpira, havifai hata kwa malisho ya ng'ombe. Viko viwanja hata kwa malisho ya ng'ombe havifai. Kweli nakwambieni, hili eneo kusema kweli, na hili sisi tunaweza tukalisimamia vizuri kama mmefanya hivi kwa Sabasaba, uwanja wa Sabasaba, baadhi ya halmashauri.